Watu wengi walisema kwamba sitoweza kumuoa Lulu, lakini kwa sababu nilikuwa nampenda, niliamini kwamba ipo siku lazima itafika, nitaweza kumchukua. Wengine waliweza kuzungumza kwamba labda namchezea kwa sababu ya vile ambavyo wananichukulia, lakini niliamini kwamba ipo siku nilikuwa namchunguza. Wengine walidai kwamba namchezea ila sitoweza kumuoa, na wengine wakaweza kuzungumza maneno mbalimbali ambayo huenda wengine alikuwa ananishtua, lakini ni maneno ambayo kama upo katika harakati ya kufanya kitu chochote, haijalishi katika mahusiano, haijalishi katika kupambania tonge, ni mradi tu ukubali kwamba utaweza kuzungumziwa na watu mbalimbali. Lakini mimi sikuweza kukata tamaa, na Lulu pia hakuweza kukata tamaa, ili mradi tu tulikuwa tunaamini kwamba ipo siku itaweza kufika ya mimi kumuoa Lulu, na imeweza kutokea, nimeweza kumuoa Lulu. Kwa sasa tunategemea kuwa na familia ambayo baadhi ya watu mbalimbali ambao walisema kwamba sitoweza kumuoa Lulu basi watabaki wanashangaa. Lakini yote kwa yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mtu ambaye ametupa uhai mpaka sasa, na pia ni mtu ambaye ametufanya tuendelee kuwa na amani katika nchi yetu. Lakini jambo la msingi ni kuweza kumshukuru pia mamake na Diamond Platnumz au Bi Sandra kwa sababu kupitia kile au kupitia ile caption ambayo aliweza kuzungumza ilionyesha wazi kwamba alifurahishwa kile ambacho niliweza kukifanya. Hayo ni maneno ya Majizo ambayo alikuwa anahojiwa baada ya kufunga ndoa na Lulu kwa kipindi ambacho baadhi ya watu mbalimbali ambao walikuwa wanakanusha na kudai kwamba Majizo ni mtu ambaye tu anamchezea Lulu hatoweza kumuoa, lakini ameamua kukanusha, na pia kuna picha ambazo ziliweza kuenea ili zikionyesha kwamba Majizo amemuoa Lulu, na pia inaonyesha wazi kwamba Majizo au ilionyesha wazi kwamba Majizo alifunga ndoa na Lulu kimya kimya pasipo kushirikisha baadhi ya waandishi wa habari au baadhi ya watu ambao wangeweza kusanua kwamba Lulu anaolewa. Imradi tu picha zilionyesha kwamba Lulu anaolewa, na pia waliweza kupost video za kuonyesha kwamba Lulu anaolewa, ila baadhi ya watu mbalimbali au baadhi ya watu wakubwa hawakuweza kupewa au kukaribishwa katika hiyo harusi. Lakini inaashiria wazi kwamba Majizo au inaonyesha wazi kwamba Majizo na Lulu wamefunga pingu za maisha. Na pia katika zile picha au katika swala la kufunga ndoa, Bi Sandra naye aliweza kuweka neno. Kwa hiyo huenda hilo neno liweza kumfurahisha Majizo na kuweza kuzungumza kipindi anahojiwa na waandishi wa habari na kukanusha kwamba aliweza kufurahishwa na kile au kauli ya Bi Sandra baada ya kufunga ndoa, kwa sababu alidai kwamba watu wengi waliweza kuzungumza, lakini Majizo ameamua kuonesha wazi kwa kile ambacho alikuwa anakifikiria. Kwa hiyo huenda kauli ya Bi Sandra imeweza kumfurahisha zaidi Majizo kutokana na kile ambacho ameweza kuzungumza. Lakini tufahamu kwamba Majizo na Diamond Platnumz ni watu ambao hawapatani kutokana na biashara, kwa sababu katika maisha ya kawaida unaweza kutazama mtu kama unafanya hiki na unafanya kile kile, lazima kutokuwepo maelewano. Lakini kutokana na hicho Bi Sandra ameamua kukanusha na kudai kwamba yeye na mtoto wake au yeye na Nasibu hawana tofauti na Majizo, na ndio maana aliweza kumsupport kwa kile ambacho ameweza kukifanya au kwa kile ambacho aliweza kukifanya kutokana na jinsi ambavyo aliweza kumuoa Lulu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafurahisha kwa sababu wasanii wengi au wasanii wengi wa maigizo au wasanii wengi waigizaji wa Bongo Movie, wengi wao hawaolewi, wengi wao wanaishi katika mahusiano, lakini hatusikii kwamba wameolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha ajabu sana kumuona Lulu anaolewa na Majizo, na pia kwa umri ambao umekaa katika mahusiano ni umri ambao baadhi ya watu mbalimbali walifanya mpaka matamasha ya kuweza kuzungumza kwa nini Lulu anakaa na Majizo na pia kwa nini amuoi, lakini wameamua kuonyesha wazi kwamba walikuwa katika harakati za kupanga mambo yao ili aweze kusimama vizuri. Na tukirudi katika upande wa mamake na Kanumba, mamake na Kanumba bado anaendelea kumlalamikia Lulu kwa kile ambacho anadai kwamba amsapoti Lulu, ili hali kipindi ambacho Kanumba alikuwepo, Lulu alikuwa anapewa sapoti na Kanumba, lakini Mamake na Kanumba anadai kwamba Lulu ampi sapoti, labda tu anayempa sapoti ni JB na baadhi ya makampuni mbalimbali ambayo yanaheshimu sana kazi za Kanumba. Lakini tukumbuke kwamba Lulu alisha kuzungumza na kudai kwamba mtu hawezi kumbeba kila kitu, yani kwa sababu hata kama yeye mtu alikufa kwa ajili, yani mtu alikufa kwa akiwa naye, lakini sio kwamba yeye ndiye anatakiwa abebe msalaba mzima au msalaba wote umvike yeye, kwa sababu ni mtu ambaye na yeye ana mambo yake, lakini hakuweza kuzungumza vibaya. Lakini mama yake na Kanumba anaonyesha wazi kutopewa sapoti zaidi na Lulu kutokana na kile ambacho anaelezea, na pia ukimsikiza zaidi mama yake na Kanumba au mama yake na marehemu Kanumba, utasikia kabisa vijembe vyote au maneno yote yanaenda kwa Lulu kutokana na kile ambacho anadai kutosapotiwa na Lulu. Wewe ambao unasikiliza, una maoni gani kuhusu kile ambacho mama yake na Kanumba, kama umeshaona video ambazo zinasambaa kuhusu mama yake na Kanumba akimwongelea Lulu kutomsupport, na pia wewe unaona ana haki ya kusapotiwa na Lulu au ana haki ya kusapotiwa na Lulu, kwa sababu Lulu anavyodai kwamba sio kwamba yeye hamsapoti, na pia hawezi kumsupport kwa kila kitu kwa sababu na yeye pia ana familia yake. Je, hayo maneno kwako unayapokeaje Lulu alivyozungumza? Lakini kikubwa zaidi ambacho nimeweza kusogezea ni kwamba mamake na Diamond Platnumz aliweza kumsapoti zaidi Majizo kwa kile ambacho amekifanya baada ya kufunga ndoa na Lulu, na pia ameweza kukanusha na kwamba yeye na Diamond Platnumz au Nasibu mtoto wake hawana tofauti kabisa na Majizo, hata kama watu wengine wanazungumza, lakini yeye hana tofauti kabisa na Majizo, kwa sababu ni watu ambao kila mtu yupo anafanya kazi tofauti, na pia Majizo ana EFM, pia Diamond ana Wasafi, kwa hiyo ni watu wawili tofauti na pia makampuni tofauti. Kwa hiyo aliweza kukanusha na kudai kwamba hawana tofauti, na ndio maana akifanya kitu kizuri lazima amsupport. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaashiria wazi, lakini kumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kutazama matukio mbalimbali katika channel yetu ya Daima Kiganjani, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kutazama habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinapostiwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante.